Yo, na hii Thejinnaz tunazibeba brand Tanzania, karibu sokoni, na leo mkononi tuko na bidhaa mbili ametufikia hapa kwetu, na lengo letu kubwa ni kuhakikisha kwamba bidhaa za wajasiriamali, wabunifu na hata wanamitindo zinafika sokoni ipasavyo kabisa. Na pia tunatoa ushauri kwa wajasiriamali, wabunifu na hata wanamitindo, kipi cha kufanya. Usiogope kutucheck kupitia namba zetu za simu 0653283890. Na bidhaa iliyotufikia leo hapa ni Ndeme Fresh from Shamba Packaging. Hii ni package ambayo itakufaa wewe ukiwa nayo pale jikoni, itakufaa zaidi kwa sababu ni vitu vinavyotoka shambani kabisa ambavyo viko vizuri, na kama ukivipata vitakusaidia kwa vitu vingi sana. Tuna package ya kwanza ambayo imefika leo ni package ya nyanya yenye nyanya, vitunguu, hoho, pilipili, carrot na bidhaa nyingine za kupikia. Lakini msimu unaokuja zitakuja package nyingine kwa wale wanaokuwa wanahitaji mchele, unahitaji maharage, unahitaji kitu chochote chakula ambacho kinatoka shamba, unahitaji kuku, unahitaji nini, zote ni bidhaa ambazo zitakuwa zinapatikana Ndeme Fresh from Shamba package. So ni wazi kwamba tunakupea tu taarifa hiyo, na kama unahitaji package yetu ya nyanya na vitunguu na vitu vingine kama hivyo, unaweza ukatucheki pia bwana. Bidhaa ya pili ni kitabu cha Ujue Ugonjwa wa Saratani. Kitabu cha Ujue Ugonjwa wa Saratani niko nacho hapa mkononi kabisa kabisa, na nitaweza kukuibia baadhi ya vipengele ambavyo viko humo, lakini ukikihitaji hichi kitabu kinapatikana pia kwa shilingi 10,000 tu za Kitanzania. Kimeandikwa na Dr. Helen Robert Makwani ambaye ni daktari bingwa kabisa wa magonjwa ya saratani. So usisite kukitafuta, ni kizuri, kimeandikwa kwa lugha ya Kiswahili na kinaweza kukusaidia vitu vingi sana, kwa sababu afya ndio msingi na mtaji wa kwanza kwa mtu mwenye ndoto kubwa. So leo nitakuibia kwenye kipengele chetu cha Afya Deka, nitakuibia dalili za saratani ya kinywa ambazo zimeandikwa kwenye kitabu hiki cha Ujue Ugonjwa wa Saratani. Dalili ya kwanza ni uvimbe au kidonda chini ya kinywa. Uvimbe au kidonda chini ya kinywa. Hiyo ni dalili ya kwanza kabisa ambayo inapatikana kwenye kitabu hiki hapa cha Ujue Ugonjwa wa Saratani, hasa kwenye saratani ya kinywa. Dalili ya pili ni kidoa chekundu au cheupe chini ya kinywa. Hiyo ni dalili ya pili ambayo inapatikana kwenye kitabu hiki cha Ujue Ugonjwa wa Saratani kwenye saratani ya kinywa. Na dalili ya tatu ni kutoka damu mara kwa mara kusiko na sababu, hasa sehemu za fizi. Hizo ni dalili tatu ambazo zinapatikana humu. Zipo nyingine nyingi, kama utakuwa unahitaji unaweza ukacheki ukakipata kitabu chako. Na hapa napenda nikuibie sababu za saratani ya kinywa. Uzijue hata sababu tatu za saratani ya kinywa. Sababu ya kwanza ni uvutaji wa sigara kupindukia au unywaji au uvutaji na uraji wa ugoro. Bwana Yesu, unajua tena uvutaji wa sigara kupindukia au uvutaji na utafunaji wa ugoro kupindukia. Unajua, yes. Hapa kuna sababu nyingine hapa ni unywaji wa pombe kupindukia. Umeona bwana. Na sababu ya tatu ni historia ya wanafamilia kuwa na saratani ya aina hii. Bwana, hizo ni sababu tatu ambazo zinaweza zikapelekea kwamba wewe ukawa na saratani au zikakusababishia saratani ya kinywa. Bwana, ni wazi kwamba ni vizuri kutekea kulingana na mazingira yetu, na kama we ni mjasiriamali, afya ndio msingi na mtaji wa kwanza. Unapaswa kabisa kujikinga kwa sababu mtaji wako ni afya. Kwa hiyo ni hayo tu, na hii hapa ni Thejinnaz, tunazibeba brand Tanzania. Karibu sokoni bana, usikae na bidhaa ndani, tupo kwa ajili yako. Tanzania viwanda, Tanzania yangu, karibu tutangaze pamoja, ndio kauli mbiu yetu bwana. Asanteni sana, mpaka wakati mwingine tena.